Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Kajala Masanja ameweza kuposti hapa picha zake kama tatu katika akaunti yake ya Instagram. Hapa alikuwa sijui nyumbani kwake hapa, sijui alikuwa ni wapi hapa, lakini ameposti picha zake kama tatu katika muonekano mzuri, kapendeza kwelikweli. Mavazi fulani hivi ya hatari kwelikweli. Mavazi fulani hivi ya hatari kwelikweli ya kimamtoni haya tunaita. Haya bwana. Kajala Masanja bwana, baada ya kuposti hizo picha akaja akasema kwamba life is better without feelings, kwamba maisha ni mazuri sana bila hisia. Maisha ni mazuri sana usipokuwa na hisia. Manake uko single alone, unafanya vitu vyako alone, huna hisia za kutaka kuwa na mwenza na nini. Anasema maisha ni mazuri sana. Kwa hiyo maana yake Kajala anafurahia sana kuwa single, vile vile Harmonize pia anafurahia sana kuwa single. Sasa hapa sijui nani atakuwa single hawa, mwisho wa siku atasema bana, kwa vile sisi tumekuwa single tuungane sasa na sisi tuwe double. Mwingine pia hapa comment za watu ni nyingi kweli kweli. Wolper akaja akamwekea emoji ya love. Watu wanasema kwamba Wolper ni mtu ambaye ni ana roho ya kirasta sana. Kwa kitendo cha Kajala Masanja kutoka na Harmonize, watu walidhani labda Wolper atamind, atachukia na nini, lakini kumbe imekuwa mambo sivyo kabisa. Wolper yeye yuko fresh, yuko fit. Anasema hizo ni tamaa tu za wanaume wenyewe, lakini wao wako fit, wako fresh. Akaja akasema kwamba usikute tayari Marioo amesha kulamba. Akaja akasema muda mbona, kwa sababu kwamba labda kalamba do. Akaja akasema do I say, kwani ni rahisi kiasi hicho? Kwa sababu kwamba this is not good. Hebu acheni kumaibisha mwanamke wa watu jamani. Akaja akasema tayari mbona, kwa sababu kwamba kama wewe unarambwa kirahisi basi ujue ni wewe. Anasema kwamba haita apply kwa kila mtu. Mwingine pia akaja akasema labda kakulamba wewe nyao. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema hapo Marioo akimalizana na Paula anakuja kupumzika hapo. Huyo akaja akasema kwamba wacha kuwa mna kazi na mambo ambayo hamyajui. Hivi ikiwa ni mtoto wako au dada yako akisemwa hivi utafurahi? Kama ana makosa muombee kwa maombi yako, watabadilika na sio kuwakosoa kila siku mitandaoni. Kwa sababu kwamba jamani, sio vizuri, mpeni heshima yake, anaumia sana kwa maneno yenu hayo. Kwa sababu kwamba takataka kabisa wewe. Kwa sababu kwamba ukiwa na mtoto siku moja utaelewa how bad what you wrote here. Mwingine pia akaja akasema rudi kwa Makonde, unaonekana una raha sana wewe. Huna raha. Okay. Kwa sababu kwamba Makonde ndo mwenye furaha kwa sasa. Huyo akaja mwingine akasema kwamba anasema kwamba awewewe demu wake nani huyo? Akaja akasema kwamba Masanja Kajala. Kwa sababu kwamba my birthday mate, my role model, nakupenda Kajala. Akaja akasema hiyo prova ya Konde Boy nini? Kwa sababu kwamba mbona kama imetoka katikati au mijicho yangu. Okay. Akaja akasema hebu vaa nguo zinazoendana na wewe bwana. Ni nini sasa hii nguo za Rayvanny kabisa hizi? Akaja akasema kwamba tundu la sindano. Kwa sababu kwamba watu wa Mbeya usihangaike sehemu ya kulipia nywele yako. Okay. Akaja akasema kwamba Kajala Masanja mtoto wa mama mkwe. Akaja akasema bosi kama bosi. Akaja akasema wale wapenda ku grow rangi nzuri. Okay. Kwa sababu kwamba how do you call Konde Boy in your language? Akaja akasema kabisa dada, life is good without feeling. Akaja akasema kwamba mwanamke wa Konde Boy Kajala Masanja. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona mimi nakupenda sana Kajala. Mbona mimi nakupenda sana Kajala Masanja. Akaja akasema myself Frida. Huyu akaja akasema sema mama mtu umenoga kweli kweli. Mama mtu umenoga kweli kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kuchukiza kuchukiza sasa basi. Okay, sawa. Akaja akasema kwamba I love your lifestyle.
Watu wengine pia wanamzungumzia Kajala Masanja kuhusu gym. Kama huyu hapa anasema kwamba utazeeka tu hata ufanye nini Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba mimi usinikubalie ni msumbufu, halafu mazoezi kidogo, story nyingi. So huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba hospitali wakikushauri mazoezi wanakuwa wanahitaji usizeke au inakuwaje? Anasema hebu tupa maelezo jamani. Anasema kwamba wengine hatujui kama mazoezi yanazuia uzee. Kwa sababu kwamba oh, topic ni ndefu kidogo hiyo sweetheart, ila soon nitaanza kutoa elimu mbalimbali za afya kwenye peji yangu na njia mbalimbali za kufanya uishi zaidi duniani, kuonekana vizuri na kupunguza kasi ya uzee. Do. Mr. Champagne akaja akasema Mama Paula, alafu akaweka emoji za moto. Huyu akaja akasema Papa Kajala Masanja, kwa sababu kwamba do huyu papa akaja, lakini Kajala Masanja waga anampotezea kweli Mr. Champagne, sijui hampendi inavyoonekana. Si kila mwanaume ambaye anajitokeza na kusema oh, oh, Kajala Masanja anampenda, basi Kajala Masanja anampa nafasi. No. Kuna wengine wanapigwa vibutu anaendelea na maisha. Yakaja akasema keep moving on. Mama Paula. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Huyu mama ameiva jamani, mpeni maua yake. Mazoezi hadi kufikia hivyo si mchezo tena, mwanamke noma kwelikweli, congratulations. Huyu akaja akasema pia kwamba hayo mazoezi ya kulalia kiuno, mgongo haugusi chini na miguu, ukiangalia tu hivyo, kwamba uangalie tu hivyo, angalia tu hivyo, ila usijaribu kama hujaiva, ni noma. Hongera sana Mama Paula. So huyu hapa anasema kwamba hayo mazoezi ya kulalia kiuno, mgongo haugusi chini ni hatari. Kwa sababu kwamba kwa mazoezi hiyo huwezi zeeka, bora huyu anayefanya mazoezi kuliko wanaoenda Uturuki. Anasema hii ni original kabisa. Huyu akaja akasema sasa ndo anamuelewa huyu dada ise. Kwa sababu kwamba ndo kilichobakia, fainali bado kidogo tu dada, ndo utajua hujui. Kwa sababu kwamba na akili pia usisahau kuipeleka gym, kwa sababu akili yako imelegea legea sana mama. Na watu wanadharau eti na akili pia usisahau kuipeleka gym do. Mwingine pia akaja akasema kwamba hujaenda kwenye mwaliko wa Mheshimiwa Rais. Akaja akasema natamani kuja kufanya mazoezi sana na wewe. Kwa sababu kwamba dadangu Kajala Masanja, kama ni mazoezi au unajitahidi sana, badilisha sasa, utafute hela, posti biashara, jina lako ni brandi kubwa sana, jitafute basi. So hapo watu wanamwambia mama la mama, kama ni mazoezi bwana umetosha mama. Hebu fanya na biashara sasa. Watu wanahisi Kajala Masanja afanye kabisa biashara. Watu wanahisi Kajala Masanja yes, sijui anafanya nini mjini. Do, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.